Kununulia kwako mpya.
Wachezaji wa timu za Singida Veteran na wenyeji wao Mwanza Veteran wakicheza mechi ya kudumisha urafiki, mchezo huu ukichezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Wachezaji hao wakongwe wanaona kuwa na ligi bora, kuwa na wachezaji wengi wanaocheza soka la kulipwa na kuibua wachezaji chipukizi wenye vipaji kutaifanya Tanzania kutembea kifua mbele kwa ubora wa soka barani Afrika.
Hatuwezi kuwa na wachezaji wa nje kama hatukutengeneza ndani kwanza kwenye vilabu vyetu. Tuiboreshe kwanza ligi yetu, ndio tutapata wachezaji wa kuondoka kwenda nje, kwa sababu hata hao wanaokwenda nje manake walianza kwetu wakaonekana, then wakaenda nje. Sasa hatuwezi kupata wachezaji wa kwenda nje tu from nowhere, lazima tutengeneze ligi ya ndani. Ligi ya ndani ikiwa bora, manake tutapata wachezaji kwenda kucheza nje, then tutapata wachezaji wa kujenga timu ya taifa.
Wachezaji wetu wengi wa ndani humu wanacheza mpira kwenye magazeti na sifa za washabiki, lakini sio uwezo wa mpira halisi, na kusajiliwa kwa pesa kubwa bila tofauti na uwezo wao. Kwa hiyo itatugharimu sana. Ili tupate timu bora African, inabidi tupeleke wachezaji wadogo nje kuanzia miaka 17, 15 mpaka 18. Zaidi ya miaka 5 tutakuwa tumetoa kitu fulani kitakuwa kizuri tu, hatutafeli tena kama tulivyofeli safari hii.
Ili tupate wachezaji wazuri wa kuweza kucheza nje, lazima tuanze na watoto wadogo. Tukianzisha timu za watoto wadogo wadogo katika vilabu vyetu vikubwa, kwa mfano Simba, Yanga wana timu za watoto kuanzia labda miaka 7 mpaka 15, tunaweza tukatengeneza timu nzuri. Lakini kama hatutafanya hivyo, hatuwezi kupata wachezaji wazuri. Vile vile turudishe mashindano mengine kama Taifa Cup, kuweza kujua mikoani huko kuna wachezaji gani, watu watakuwa wanapatikana kule kwenye mikoa kwenye mashindano ya Taifa Cup.
Kwa upande mwingine, uongozi wa Singida Veteran umewaomba wachezaji wa zamani kote nchini kuwa chachu ya soka kwa kutengeneza mtandao na kuwa na kizazi bora cha soka hapa nchini.
Kwanza tutengeneze network ambayo iko strong kwa timu zote za mikoa, kwa sababu sisi wakongwe tunapokuwa tunafahamiana, basi pia make wakongwe wengi pia ni walimu wa michezo. Vijana katika mikoa mbalimbali wanaibuliwa na walimu wa sehemu ile, na veterani ndio wanashikilia soka ya mkoa husika. Kwa hiyo rai yangu kwa wana veterani wote Tanzania nzima ni kutengeneza strong network ya veterani wote ndani ya nchi nzima, ili tuibue vipaji ambavyo havijaonekana kwa walimu ambao tayari wako katika ngazi ya kitaifa.
Katika mchezo huo uliozikutanisha timu za Mwanza Veteran na Singida Veteran, wenyeji timu ya Mwanza Veteran wameibuka na ushindi wa mabao 4-2, na katika mchezo wa netiboli Mwanza Veteran imeambulia kichapo mbele ya Pasias Girls kwa kufungwa mabao 21-17. Wakati hayo yakijiri, Mwanza Veteran imepokea seti moja ya jezi zenye kiwango cha juu kutoka kwa kampuni ya simu za mkononi ya Tigo, ambayo ni moja ya makampuni yaliyopo katika mstari wa mbele kuzipiga jeki baadhi ya timu vifaa vya michezo. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.